Hapa inabidi tutumie tafsida.
Mlango huo uko wazi na mwingine utakuwa ufungwe pia.
Yani kuna watu yani haya hizo story unakutana nazo mwingine sasa itakuwa hapana, kuna tatizo au shoga huyu jamaa, kwa nini hatuoni hivi na hivi?
Maneno unayasikia na hizo story unakutana nazo. Kuna tatizo.
Yani hivyo vitu vya kawaida, mimi huwaga tunacheka, lakini katika hawa wanaosikiliza na wanaadisia, kuna mwingine unaweza ukaona mhadisia ila yuko pembeni anaumia anapokuwa wewe unasikiliza, sababu anatamani akwambie ukweli bana. Bwana, mimi nilijaribu bana kidogo.
Tofauti aliyokutana nayo.
Unaelewa? Lakini yeah, and at the end of the day tuko katika, mimi nafurahia kwa sababu
Unachukuliaje kukutana na story? Yeah. Unachukuliaje kukutana na stories kama hivyo, watu wanavyoongea kama hivyo?
no, mimi nitakwambia ukweli, mimi I'm very positive na sijawahi kuhuzunishwa wala kukasirishwa na kitu ambacho hakihusiani na mimi wala sio cha kweli. Na uwaga napuuza, tuna feel kama kwa sababu utachanganyikiwa kwa sasa hivi. Na binadamu wakishajua kwamba tukikwambia kitu fulani kinakuhuzunisha, yani watatumia kama hicho hicho kukutocha.
Ndo fimbo hiyo.
Ndo fimbo. Na mimi bibi yangu ananiambia usije ukaumizwa na maneno ya kitu ambacho hufanyi wala hujai kufanya. Just stay focused. Fanya mambo yako.